Sijajua jimboni kuna nini, na tukasikitika kwamba kwa nini wamefanya hivi, lakini kwa kuwa Mungu alikusudia kuyafanya haya katika kipindi cha kuhani aliyepo, yataendelea kufanyika na mengine. Kwa hiyo hatutaangalia mwanadamu anasema nini, cha maana tutamsikiliza Mungu anasema nini. Vijana walikuja kama walivyokuja mara ya kwanza, wakasema, baba, tuna shukurani ya pekee, tufanye nini? Tukashauriana. Kwa hiyo ukiona hapa kuna kosa, mjue Sikanyika amehusika. Hakuna kitu kinachofanyika kwa siri. Nilisema vijana hawa hapo awali kulikuwa na mpasuko kidogo, lakini kwa sasa mimi nakiri mbele ya madhabahu hii hakuna mpasuko, tunaenda vizuri na tunamtukuza Mungu. Kwa hiyo kila wanalolifanya lazima wanishirikishe, na pakitokea tofauti hizo ni za kibinadamu, kwa sababu sisi ni wanadamu. Tukashauriana, wakanipa mawazo yao, nikayapokea kwa niaba ya kanisa. Kwa hiyo sadaka hii wameitoa kwa ajili ya ushirika. Ni sadaka ambayo imegharimu hela nyingi, karibia shilingi 3,226,000. 3,226,000. Watoto hawa wametoa shukrani yao ya pekee leo kwa ajili ya madhabahu ya Mungu. Kwa hiyo naomba kwa heshima na taadhima kabisa tusimame kanisa, tupokee sadaka hii, na nitamwomba Mchungaji Jacinta, utashukuru, utakuwa na ombi maalum kwa ajili ya sadaka hii. Wenzangu, nashindwa tupige makofi mara ngapi ili Mungu wetu asikie, lakini itoshe tu kumshukuru Mungu kwa makofi mara tatu. Makofi mengi mengi. Watoto wetu, tunaipokea sadaka yenu na Mungu ameikubali. Mungu afanye mrejesho wa baraka kama alivyosema katika maandiko yake. Ili tumjaribu, lazima tumjaribu kwa kutoa, si kwa kuimba na si kwa maombi. Amesema ni kwa kutoa tu. Kwa kutoa tu ndiko kunakomjaribu Mungu. Kwa hiyo tunamjaribu Mungu kwa kumgusa kwa njia ya utoaji. Mungu wa mbinguni kama aishivyo aendelee kufanya mito ya baraka kama madhabahu na picha yake inavyoonekana mito ya baraka katika ushirika huu. Tunatamani, lakini pia miradi yenu na maono yenu Mungu ayakumbuke. Tunawaombea baraka kwanza maisha binafsi, ndipo mengine yafuate. Mungu akumbuke kazi za mikono yenu mnaoshughulika kwa uchumi. Mungu akumbuke masomo yenu mnaosoma. Mungu akumbuke maisha yenu ambao tayari mna maisha yenu.
Kitabu cha Marko sura ya kwanza mstari wa kwanza hadi wa 8 tunaona alama ambayo habari za Yesu Kristo ndio mwana wake mpendwa ambaye anakuja kwetu kwa namna ya tofauti, lakini kabla hajafika kwetu anatangulia mbele Yohana Mbatizaji kuandaa njia, kutengeneza njia ili Yesu anapokuja akute mazingira yako vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Yohana anatangaza tangazo moja,
Kuchangia, lakini leo ni namna yake ya kuwa mpole kidogo, kwa sababu hata mimi siamini. Kiufupi, tuwashukuru Wakristo wote ambao umewaruhusu vijana wenu kufanya kazi ya Mungu katika kanisa hili. Hilo tu ni washukuru, kwa sababu kuna wengine wataanza kujiuliza inakuwaje. Tuna jambo la muhimu, naomba makamu kiongozi, tuna kumbukumbu ya majina ya watu ambao wameshiriki hili tukio kwa michango